Umekutana na mwanamume wewe, kuna mambo matatu ya kufanya ili mwanamume atamani kukupigia simu na kuongea na wewe kila wakati. Cha kwanza, mpe amani ya kusikilizwa bila presha. Wanaume wengi huwa wanakimbilia mahali penye amani, na siku zote mimi huwa nakwambia penye karaha mwanamume haketi. Sasa ukimpa nafasi ya kuongea bila kumkatiza au kumlaumu, mwanamume anajisikia, mwanamume huwa anahisi yupo mahala ambapo ni salamu. Mfano mdogo, anaanza kukueleza labda kuhusu changamoto zake za kazini alizokuzipata. Sasa badala ya wewe mwanamke kusema ama kumwambia kwani mlifanya nini sasa? Yaani kama vile unamkejeli, wewe ndio ulikuwa na makosa. Oh, wewe ndio ukitathmini vizuri, lakini hapo wewe ndio una makosa. Hukuwa unafaa kufanya hivyo. Ameshakuelezea changamoto yake ya kazini kwamba oh, kazini bosi hivi na hivi na hivi, mpaka hichi ndo kimetokea, na ndio maana mpaka sasa mimi nina ghadhabu na hiki na lile na hili. Hufai kabisa kumwambia maneno kama hayo. Badala yake mwambie pole mpenzi, hiyo lazima itatokea kwa sababu kazini kila mtu ana tabia yake. Sawa? Pole kwa sababu hiyo hali najua ilikutesa, angalia mpaka sasa hauna raha, lakini usijali, mimi nipo hapa kwa ajili yako. Yaani mwambie maneno matamu, maneno ambayo yatamfariji. Sawa? Usikomee hapo, mwambie huo utulivu. Ukiwa mtulivu na mimi basi nitajisikia niko na amani, kwa sababu amani yako ndio furaha yangu. Wewe hujui kupaka nyumba rangi ha? Ilikuwa nyeupe ukaigeuza ikawa nyeusi, ilikuwa nyeusi ukaicheza na maneno. Jua kupanga maneno, jua kucheza na ngeli. Sawa? Alafu sasa badala ya kumwambia hayo yote, mwambie ehe, na kusikiliza, kisha ikawaje? So atafeel kwamba okay, I need to cool down, kwa sababu ile tension tayari kwake ushaitoa. Sawa? Umempatia utulivu wa nafsi, umemhakikishia kwamba nyote wawili muko kwenye kurasa moja, kwenye kitabu kimoja. Bimaana yani wewe umemuelewa zaidi ile changamoto yake kuliko yeye anavyojielewa. Sawa? Ndivyo inavyohitajika, ndivyo anavyofaa kuhisi mwanamume. Huo utulivu unamjengea huyo mwanamume nguvu ya kukutafuta tena na tena, kwa sababu yani anapata ile relief, anakuwa na ile kumbe pale nikiwa na stress, pale ndo mahali pa kuwa, pale ndo mahali pa kujipumzisha, pale ndo mahali pa kurelease ile tension, pale ndio mahali pa kwenda na kujipumzisha. Trust you me, wanaume wengi huku nje wana fight silent battles. Ukipata mwanamume ambaye ana open up to you, shukuru sana na usiwahi hata siku moja kumjudge kwa lile atakalokuambia. Otherwise huyo mwanamume utamshut down, hatawahi tena kuja kwako kukupigia simu japo hata kwa dhiaka na kukuelezea shida zake, kwa sababu atahisi pale ni judgmental inayotoka zaidi. Kibaya zaidi ni kwamba analolizungumza wewe unalitumia kama fimbo, baadaye unamchapa. Mbaya hiyo. So hakikisha kwako anapata utulivu, kwa sababu huo utulivu anaupata ndio unamjengea sehemu na unampatia ile nguvu ya kurudi tena tena na tena. Amepanga ataketi siku mbili, ukitaamaki amekaa miaka miwili, wewe huogopi. Jambo jingine ambalo unahitajika kuwa baada ya kukutana na huyu mwanamume, cha pili, Kuwa na maisha yako. Usimfanye awe kitu cha kipekee kinachokupa furaha. Hapa makosa makubwa sana huwa yanafanyika. Lakini usichokijua ni kwamba mwanamume anavutiwa sana na mwanamke ambaye ana shughuli zake, ana mipango yake, ana dunia yake mwenyewe. Badala ya kukaa umekaa hivi, Umeishika simu kabisa, iko kwenye mkono mpaka jioni. Labda umemtumia meseji asubuhi kumuuliza good morning, umelalaje, how was your night? Badala ya kukaa na simu hivi kila dakika mbili unaiangalia, hajajibu. Umeshaanza kutafshika, unamtumia message, mbona ujibu? Hajajibu, unaangalia tena, vipi? Ama hutaki kunijibu, unamtext message 20 ndani ya dakika moja. Mwanamume hapendi mwanamke wa sampuli hiyo. Badala yake umetuma ile ujumbe na unaona hajajibu, weka simu kando, endelea na ratiba yako. Unaenda kwenye mazoezi, nenda kwenye mazoezi. Sawa, eh? Unafanya biashara zako mama, piga biashara zako. Unakuwa busy, keep yourself busy. Hata kama ni kucheza na watoto, forget about him kiasi. Umemtext, hajajibu, endelea na ratiba yako. Sawa, eh? Hata ikibidi tafuta Biblia soma, tafuta Qur'ani soma, tafuta kitabu soma. Alimrudi, yani ujieke busy, sawa eh? Alafu sasa umejiweka busy wewe, umeendelea na ratiba yako. Anapokupigia sasa, aidha ulimtafuta kwa kumpigia hakupokea, ama umemtumia message hajajibu, ameanza kukutafuta aidha kwa kukupigia. Sawa eh? Usiwe very desperate mtoto wa kike. Sawa? Usimuonyeshe kwamba basi oh, afadhali umenipigia manake ilikuwa najiuliza maswali mingi, kwa nini ujibu, kwa nini ushiki Na wewe muonyeshe kama mtoto wa mkike kwamba sio eti ilikuwa nangojea simu yako sana, hata kama deep down wajua hilo ndio la kweli, lakini muonyeshe kidogo pia wewe uko occupied kama vile ambavyo yeye alikuwa yuko occupied. Akikupigia simu baada ya kuona missed call after 2 hours, labda umemtafuta hajapokea, amekutafuta wewe baada ya masaa mawili matatu manne. Akikupigia baada ya salamu, akianza story nyingi, mwambie samahani kidogo, ilikuwa nawahi kuingia gym kidogo, ama na wateja kidogo dukani, sawa? So I'll get back to you, ama nitakupigia kidogo wateja wakipungua. Mwanamume anapenda hivyo, asikwambie mtu. He won't feel kwamba unamshut down. Atajua kumbe huyu naye ana maisha yake, anaendelea na maisha yake, anaendelea na ratiba zake. Sawa eh? Ama unaweza kumwambia pole kidogo niko na kazi kwenye mkono sasa hivi, na as I'm speaking to you right now naosha vyombo. So wacha nimalize kuosha vyombo kwa sababu ilikuwa nataka kudeki. Yaani unamuonyesha pia wewe una shughuli mia kidogo. Sawa eh? Unamkatiza hapo. Yaani the moment akianza kuleta story nyingi unamkatiza hapo. Namwambia ngoja kidogo nimalize hii kazi niliyokuwa nayo, kisha alafu tutazungumza. Yaani wewe utahisi kwamba hati nikimwambia hivi labda nitampoteza, nikimwambia hivi labda sijui atanionaje, ataniacha aende kwa mwanamke mwingine. La, usichokijua ni kwamba akili yake moja kwa moja inasema huyu mwanamke ana maisha, nataka kuwa kwenye sehemu ya maisha yake. So hapo simu zinakuwa rahisi.
Kutoka kwake. Sio wewe unamkalia mwanamume kooni mpaka anajuta, kwa nini nimekutana naye huyu bomu la machozi. Mwanamume hataki hivyo. Unajua mwanamume ana give up so easily. Yaani mwanamume anasinyika haraka. Na hii wanaita nagging. Kila wakati unataka zungumza. Yeye mwenyewe ana maisha yake na mambo yake, mengine anataka kuendelea. So ukianza kumnagnag mapema mapema, ndio mwanzo umekutana naye, unamuonyesha kwamba mimi basi siwezi tena kuishi bila wewe, anaboeka haraka. Sawa. Kitu cha tatu, ongea naye kwa upole na ucheshi kidogo. At least unafaa kumruhusu ahisi kwamba kuna mwanga kutoka kwako. Mwanamke, kitu ambacho hukijui ni kwamba wanaume wanapenda wanawake, ama mwanamume anapenda mwanamke ambaye mazungumzo yake yanawapumzisha baada ya siku ndefu. Kuna humor in it, kuna kaucheshi fulani, badala ya kuanza mazungumzo kwa malalamiko. Jamani, amepigwa na jua, amenyeshewa, amechoka, ana maumivu. Ndiyo umempigia lakini hakupokea kwa wakati unaotaka wewe, huenda ikawa yuko busy. Sasa amekuja jioni, amekupigia simu, badala ya kuanza na malalamiko, kwa nini nakupigia simu ushiki? Bali mimi nakutumia message masaa mawili na nakuona uko online. Ndio labda alikuwa yuko kwenye online meeting, nakupigia simu ushiki. Jamani, badala yake yani kuwa mpole. Akikupigia, yani forget kwamba ulimpigia simu akakosa kupokea. Fanya kama ambaye ndo mwanzo unazungumza naye, how was your day? Vipi siku yako imekuwaje? Unaelewa? Kama kuna story ambayo ilikuwa mumekatiza jana, iendeleze leo. I feel kwamba you are not offended wala haujakasirika kuhusiana na ile missed call. Yes, ameona missed call, alikuwa busy, but at the end of the day amekupigia tena. Bimaana amekutafuta wakati yuko na muda mwafaka, yuko na muda maalum ambao ule muda utawaruhusu muzungumze mengi, marefu, matamu. Sasa anapokutafuta usianze kisirani chako shangazi. Tulia kama kopo la chooni. Usianze bomu la machozi ukamfukuza huyo, ukashangaa, mbona siku hizi anitafuti tena, mbona siku hizi anipigii tena, kwa sababu bomu la machozi. Sawa? Kuwa na humor, mtoto wa kike, jiachie, jichekeshe, mwanamume hapendi gubu. Sawa? Na ndio maana wanaume wengi ambao wapo kwenye ndoa, wanawake zao, wake zao wakiwa na magubu, wakifika kwa kina Amina Manyonyo anajichekesha sana. Hajachekeshwa yeye anacheka. Mwanamume hapendi gubu. Bosi gubu, dereva gubu, abiria gubu, mke pia gubu, utamuua haraka. Sasa we huyu umekutana naye leo tayari unamwanzisha gubu, utamkimbiza. Nenda naye taratibu. Sawa? Ili aweze kukurejelea kwa kukupigia simu, aregelee paka yani tangu ameweka ahadi pale bwana, ni ile njia tu. Lakini kumbe ndo makao, pasi na yeye mwenyewe kujua. Kwa sababu huo ucheshi wako mwepesi unamfanya ajisikie kama amepata afueni fulani. Unajua mahali ambako umepigwa na jua, alafu kuna mtu atokezea kupe jaji moja la baridi ku cool down, unasikiaje huwa? Ama uko kwenye desert huko unabeba mizigo imechoka nini, alafu